Mheshimiwa Magufuli. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika interview yetu ya ana kwa ana. Leo sasa muda huu nipo hapa studio za Jamvi la Habari, na kama unavyojua nimekutana na ndugu Elvis Msaki almaarufu kama Santro, na bila kupepesa macho nitamuoji maswali kadhaa. Kama unavyojua sasa hivi tupo kwenye msimu wa sherehe za kufurahia mapinduzi na maajabu makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kama mnavyojua Watanzania, Dr. John Pombe Magufuli alichokifanya mpaka sasa bado wengine tunawaza ni muujiza, ni uchawi, ni nini, kwa sababu hatujawahi kufikiria kama inaweza ikatokea. Na mimi binafsi sijawahi kuwaza kama siku moja kutokea. Kwa hiyo nimekutana na ndugu Santro hapa, yeye ni mtaalamu wa masuala ya kamera, mambo ya drones na kadhalika. Ni director, anaweza kujitambulisha zaidi. Nataka atoe maoni yake na yeye anamchambua vipi ndugu John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye alipata bahati ya kuzunguka sana kwenye ziara za kihabari. Ndugu Santro, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa, asante ndugu mtangazaji.
Unasema asante ndugu mtangazaji.
Kwa majina naitwa Elvis Msaki. Mimi ni director, cameraman na kadhalika na vitu vingi tu ambavyo navifanya. Nikimzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, vitu ambavyo amevifanya ndani ya miaka 5 ni zaidi ya maajabu. Sio maajabu, ni zaidi ya maajabu. Kwa sababu tukija labda kwenye sekta ya afya tu, nini ya elimu, tuanze huko. Katika kumbukumbu zangu marais wengi sana washapitaga, akajaga nadhani sio alikuwa ni Mkapa Kikwete, akashusha ada, akapunguza tu, akuweza kufuta moja kwa moja, lakini nikashangaa anavyokuja Pombe Magufuli, yeye akaziondoa moja kwa moja. Ilikuwa ni gumzo sana.
Hapo nazungumzia elimu bila malipo.
Elimu bila malipo anaweza,
Na kwa kweli imesaidia kwa kiasi fulani kuokoa kuongeza ushiriki wa elimu wa wanafunzi hasa kwa watu wenye kipato cha chini.
niseme sio kwa kiasi fulani, ni kwa kiasi kikubwa, kwa maana wengi sana walikuwa, wazazi wengi walikuwa wanasema kisingizio ada mtoto sijui mara mchango ilikuwa mingi mingi, afu wazazi wengi walikuwa hawawezi ku afford ile michango. Lakini kwa sasa hivi mzazi, hakuna mzazi ambaye anakubali mwanae akae nyumbani, kwa sababu ilikuwa ni uzembe. Kila mtoto yuko shule siku hizi, elimu, level ya elimu watu ambao wako mtaani nyingi zinaanzia form 4 kwenda mbele. Kwa watu wengi wameelimika sana, lakini kupitia Dr. John Pombe Magufuli. Tukitoka huko tuje kwenye sekta ya bandari. Bandari, usafiri wa majini design kama ulikuwa umeshuka miaka ya karibuni hapa, ukiacha kule nyuma kabisa. Lakini alivyokuja mheshimiwa ndani ya miaka 5 kafanya maajabu makubwa sana. Bandari za maziwa, za bahari zote zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Bandari ambazo zilikuwa zimekufa hazifanye kazi, ila sasa hivi zinafanya kazi, wananchi wanafurahia. Tuliendaga, nakumbuka ilikuwa kule Ziwa Nyasa, mitaa Songea kule. Kuna kijiji ambacho kwanza hamna gari, hamna baskeli. Pia hata mawasiliano pia ni adimu sana. Lakini wakawa wanazungumza huu ujio wa hii meli mpya ile MV Mbeya ile.
Mbeya tu
MV Mbeya tu ile. Anasema hii ni mkombozi sana kwetu, kwa sababu tukisema tupite njia ya barabara haiwezekani, gari za mizigo haziji, ni milima mikubwa. Kwa hiyo sisi wasafiri wetu tunategemea nini? Maji. Maji haya ukisema tutumie boti ndogo ndogo watu washakufa sana, tushapoteza ndugu zetu wengi sana. Lakini kwa hii meli hakika tunasema John Magufuli ni kama
Kwa hiyo wale waliosema Magufuli baba lao walipatia, walikosea.
hawakukosea.
Basi nakushukuru sana ndugu mtazamaji wa mchakato wetu huu. Mimi mtangazaji wako bado ni mgeni, kwa hiyo kuna maswali mengine nitauliza sawa sawa na kuna maswali mengine nitafeli, lakini kwa ufupi leo nimechagua kuwa mtangazaji.